What's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara. You know the drill. Kama kawaida ama kila wakati tunakuanga na wasanii ama msanii, wanabiashara. So leo tuko na farmer ama vipi bro?
Mi
Kipindi cha nyuma tulikuanga na Bonman na alikuwa anazungumzia, tulikuwa hiyo kipindi cha nyuma tulikuwa tunazungumzia leadership. So leo tutakuwa tukizungumzia lifestyle ya kijana. Unajua tukizungumzia vijana tunazungumzia msichana na kijana.
Kijana.
Naweza sema sahii gava inapatia vijana ile recognition wanafaa. Mnasapotiwa, yani kwa ufupi mnasapotiwa venye inafaa.
Kusapotiwa as in mi sa unajua as in
Yani kusapotiwa kuko hivi, tuseme kikazi gava inakusaidia kusukuma kazi yako ama ni wewe unatumia nguvu yako?
naelewa mimi naweza sema ni mi natumia nguvu yangu.
Kwa hivyo gava isaidii.
Gava hakuna mahali wananisaidia. Hakuna mahali wananisaidia gava.
Na ni nini ungetaka gava iingilie kati isaidie, ama ni nini unaona wafanyi wanafaa kufanya?
Mimi ningesema mi naona pande yangu mimi iko sawa tu nikijisaidia, lakini ingefaa tu kila youth akuwe pia na hiyo idea kama kila mtu akuwe na idea ya kujisaidia yani. Naweza sema hivyo. Na sijui inaweza kuwa aje lakini ni ngumu. Ni ngumu.
So ni wewe unafanya kazi aina gani?
Mimi napiganga shughuli ya kuuza ndula.
Ndula, ukizungumzia kwa ule msee unaona ni kama amekula chuma hajashika ile kitu umesema. Tukizungumzia ndula tunazungumzia nini?
Kiatu, viatu yani, viatu kaa hizi hivi.
Oh, kiatu ndio unauza.
Chuja, chuja, Chuja.
Ah. Kwa hivyo unawashika kuna mahali ambapo wanaendanga kununua ama unazifanyia online ama uko pande zote?
Mi niko pande zote.
Eh.
Pande zote online, bado pale juu kwa show hapo hivyo kwa nini. Kwa hiyo base yangu hapo kwa shop hapo hivi bado radafisa.
Kabisa kabisa kabisa. So unaona unaweza patia, sorry, unaweza ambia aje huyu youthman ambaye anajaribu kujiinua?
Mi naweza ambia tu yani youthman yote mwenye anajaribu kujiinua. Yani stepo ikue ni skajing unacheki. Usifikirie story, unajua hizi ma youthman tuko huku hivi mtaani, yani tunapiga hesabu ya hesabu ndogo ndogo na tuko na hesabu mingi zaidi, unacheki. Yani hesabu zetu ni mingi lakini si tuko na hesabu ndogo, tusipige hesabu ndogo. Tuangalie kesho, yani tusipige hesabu ya luku, tusipige hesabu ya sifa, tupige hesabu yani design unaweza omoka yani, unacheki. Tupige hesabu ya kajaba, kajaba ni kitu iko, ni kitu imekua, unacheki, hadi tutashikisha tu bado. Lakini mimi naweza sema yani, mi kama youthman, jaba ni yetu, si ndo nafaa tushikishe, lakini nafaa tufunguke bado, design tufunguke yani kiu, most atusaidie tufunguke kiu brain yani. Tusikue yani ni kama tunapiganga hesabu tu ya jaba na mng'ang'o, yani tukue yani tunapiga hesabu ya mbali mbali. Tukue tunaangalia kuhusu kesho, juu pia sisi kesho kuna watu wanahitaji kutuita mabazu. Unacheki, hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Yeah.
Awesome, awesome.
Yani tusidanganyike na jaba ama nini nini, unacheki. Jaba ni poa, inaweza kufanya ufikirie poa, lakini ukiwa kwa hiyo jaba unashikisha, unapiga mahesabu za uko. Yani unapiga hesabu zenye yani unaweza ujifurahisha wewe mwenyewe kutoka kwa roho yako na ukafurahisha pia mwenye ako karibu na wewe. Hata si usitake kufurahisha huyo, hata most usitake pia ujae sana.
Sawa.
Usitake ujae sana.
So tukizungumzia, ukisema story na jaba ni unazungumzia hata kama mtu anataka kujifurahisha pia akuwe na fikira za Kuangalia mbele, yani uko na maono ya kuangalia kesho.
Fikirie jaba tu, yani hivyo ndo mi najaribu kusema, si kama mayouth man hesabu yetu yani ni vitu zingine hazina nini, na isitake sifa. Yani unafaa tunaangalia, sijui naweza sema aje, lakini nadhani tu yani kuna vile najaribu kumaanisha. Yani tusipige hesabu tu ya jaba peke yake. Kuna vitu mingi zinatuhitaji kama mayouth man. Tena mwongozano, usifuate mwongozano, unacheki. Naweza sema hivyo tu bado. Yani hiyo ndo nasema tu.
Safi. Niulize, youthman ama vijana, unaweza sema nini inawaangushaga?
Si kitu inatuangushaga ni mwongozano. Unapata mwongozano ni kitu kama nimeona kama saa wewe uko na jale kali, sijui umeipata aje, mi nataka nivae, unacheki, pia mi nataka nikuwe nayo. So hiyo ndio kitu mi nasema usishike jaba ukafikiria vile utakuwa nayo. Yani usishike jaba ukaanza kufikirilia vile unafaa ukuwe kama huyo msee. Unafaa uwe yani ushike jaba uweke bidii yani jina
Awesome, awesome. Yani aishi liviti yake, uende na speed yako, usilinganishe maisha yako na ya mwenzako, kwa sababu kila mtu ana maisha ya, si kweli?
yako yake. Kweli kweli, hivyo ndo mi naweza sema. Yani hiyo ndo kitu inatuangusha si kama mayouth man. Tunaangalia mamorio wenzetu, usiangalie mwingine. Yako hujui ni gani. Unaweza kuwa unaangalia morio kama huyu mwenye hii nduthi, unaangalia ati ako na nduthi, maybe God amekuplania unafaa ukuwe na kitu kama ndege. So juu unaangalia hiyo nduthi, God anakufungia hiyo ndege. Juu unaiangalia hiyo nduthi na unamwekea madhongo, God anakufungia hiyo ndege, anambarikia yeye tu. Unaona? We jaba yako juu unataka kuachie tu za jaba, si atakupatia za jaba. Unaendelea kuwa mjinga na hiyo jaba yako. Yaani mimi nasema tu hii mwongozano, yani mwongozano. Story yangu ni story na mwongozano.
Awesome, awesome.
Mwongozano. Haifai kama youth man tunakuwa na ile tamaa sana.
Kabisa kabisa. Umeongea vizuri, umeongea kama wanyanyi kadhaa. Ni young but wisdom ni full, ama vipi?
Nashukuru, nashukuru.
So ningeuliza swali ingine, wewe ka youthman, unaona kama ni kwa sababu kama saa hizi tuko karibu kuanza kupiga kura ama tuko we just around the corner. Wewe unaona ni vizuri kuwa na leadership ya watu wapya ama ungetaka pia hao wase wamekuwa pia waendelee kutuongoza?
Mi ningesema tu wenyewe leadership bora, leadership ni leadership. Hata akiwa mpya bora tu aongeze nchi na amani. Nchi yani nchi ikuwe tu iko smart yani, watu wasilie shida. Unacheki, juu hiyo ndio kitu poa. Yani watu wakuwe na vitu smart yani. Juu hiyo ndio kitu inafaa tusaidie. Mi naweza sema tu leadership yoyote yako sawa. Ikuwe ni Wajackoyah, ikuwe ni Ruto, ikuwe ni Rao, wako sawa wote. Lakini mi kitu naweza sema amani sana. Akuje hata akuje atushikanishe. Unacheki, anakuja anatushikanisha hivi na hivi na hivi. Unaona hata kama ni kwa macarwash ama kwa kila ghetto anakuja anachukua vijana anawafungulia sacco. Hizo ndio vitu vyenye anafaa.
Awesome, awesome. Yaani wakifanya kitu isikuwe ni kazi ya kutawanisha watu, ikuwe ni kitu ya kuweka vijana kani watu inaweka pamoja, ama sio?
Hawa wanasiasa wote ni wetu na sisi wote ni wa God, unacheki. Sasa mi naweza sema yani hawa wanasiasa wote inafaa wanakuwa kimoja. Ikuwe ni pande ya Ruto, ikuwe ni pande ya nani, ya Rao na Uhunye, wanafaa wanakuwa kimoja. Sasa wakituonesha hivyo, pia sisi tunakuwa kimoja, lakini wakituonesha hawayuko pamoja, nchi itakuanga tu inaharibika, unacheki. Nchi itakuanga inaharibika juu bado mi utakuwa unanieka ile wivu. Unacheki, juu mi nasikia wivu kwa sababu we bado uko juu na mi nataka nikuwe juu na sijui ni aje uko hivyo juu. Unaona?
Okay, awesome. So tuseme maybe kuna msee amebambika na vibe yako na angetaka kukucheki tena mara ingine, unaweza mwambiaje? Ama unaweza mwambia virahisi we kukupata, anaweza kutafuta kwa mtandao na jina gani hivi?
Kwa mtandao naitangwa Bura Mejaleza, Bura Mejaleza.
Yaani Facebook wapi?
Facebook.
Kuna mtandao ingine?
WhatsApp pia hivyo hivyo.
Kabisa kabisa. Unataka kupatiana namba ya simu nini?
Sahii bana hadi sijainao lakini tarehe kabaridi tu, si ndio?
Ama kabaridi? Sawa. I go by the name Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And that was our time. Peace.
And love.
Kabisa kabisa.
Yes, sir.